Yesu. Damu ya Yesu ikanene mema, ianze kuharibu kila ufalme, kila roho zilizokamata kwenye maisha yetu, roho zilizoshikilia ndoa zetu, roho zilizoshikilia elimu za watoto wetu, roho zilizokuwa zinatuletea magonjwa ndani ya maisha yetu, roho zinazotufuata na umaskini ndani ya maisha yetu. Hori basaka hori bobobobobo ya baba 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 baba, ninatuma damu yako Yesu Kristo, hiyo mikataba ya mila ya kuzimu ya matambiko leo iharibike kwa jina la Yesu. Roho ya utumwa, roho ya kurithishwa miungu, ori bobobobobobo ya baba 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 baba, damu yako Yesu Kristo ikaweke kuta, damu yako Yesu ikatusafishe, ikatukomboe kwenye mikono ya adui, ikatukomboe kwenye kila mipango na makusudi ya adui. Leo natamka kwa kinywa cha nabii wa Mungu, kwa kinywa cha mtumishi wa Mungu, yes, lazima viharibike. Neno hili likawa ni moto. Waabudu miungu, wachawi, wanga, wazinzi, walevi, wapiga ramli, wasoma nyota, leo naharibu, maana nakuja na sura ya kiungu, na kamata hilo anga la uharibifu leo naliamuru teketee kwa jina la Yesu Kristo. Kila kusudi aliyopanga, kila waliojadili usiku wa jana, leo na viharibike kwa jina la Yesu. Natuma nguvu ya ufufuo ikaanze kuharibu wanaotumia vyungu, wanaotumia wanyama, wanaotumia ndoo, wanaotumia maji ya mauti, wanaotumia ilizi, leo na viharibike kwa jina la Yesu. Horibasaka, wale wanaofuatilia watoto wetu, wale wanaofuatilia uchumi wetu, wale wanaofuatilia kazi zetu, wale wanaofuatilia mifugo yetu, leo lazima wawe tuwe huru, lazima vitu vyao viharibike kwa jina la Yesu Kristo. Natuma moto na damu ya Yesu, moto na damu ya Yesu, moto na damu ya Yesu. Maana Biblia inaniambia kwamba kila pando ambalo lijapandwa na Baba yetu wa mbinguni lazima liharibike. Leo naharibu hayo mapando, leo naharibu hizo kafara kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Vianze kuharibika sasa katika ulimwengu wa roho, katika ulimwengu wa mwili, vianze kuharibika. Yale mashambulizi unayoona usiku na mchana, zile ndoto mbaya unazoona usiku na mchana, leo natuma damu ya Yesu, leo natuma damu ya Yesu, leo natuma damu ya Yesu, leo natuma damu ya Yesu. Yes, lazima viharibike, lazima viharibike kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Iko neema ya Bwana, iko nguvu ya Bwana, iko nguvu ya jina la Yesu, iko damu ya jina la Yesu kwenye madhabahu yake hii. Inaenda ikinena mema, inaenda ikitangaza ushindi, inaenda ikitunua viwango vingine kwa jina la Yesu. Wewe adui unaoshikilia uchumi wetu, unashikilia mali zetu, unashikilia afya zetu, unashikilia waume zetu, unashikilia wake zetu, unashikilia watoto wetu, unashikilia baba mkwe zetu, unashikilia mama mkwe zetu, babu zetu, bibi zetu, baba zetu, mama zetu, kaka zetu, dada zetu, wifi zetu, shemeji zetu, leo hiyo roho yawaachie kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Wale waharibifu wote wa mifugo, wale waharibifu wote wa mazao, leo natuma damu ya Yesu ikaanze kugusa, ikaanze kugusa, ikaanze kugusa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Maana Bwana ametuweka juu ya falme ili kuangamiza, ili kuteketeza, ili kujenga kazi ya ufalme wa Mungu. Leo tunajenga kwa jina la Yesu. Baba amesema ya kwamba ole wao wanaoshana kazi ya Bwana, maana ole iko juu yao kwa jina la Yesu. Baba, na njia zao ukazifanye giza na utelezi kwa jina la Yesu. Yes, nasikia mlipuko wa moto wa Bwana, nasikia mlipuko wa moto wa Bwana, na uachilia juu ya hii madhabahu, naachia juu ya kanisa la Bwana kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Hiyo operation ya Bwana iendelee, hiyo operation ya Bwana iendelee, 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 iendelee.
Iendelee. Horibasaka horibobobobobo ya baba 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 baba. Yes, kila mikono iliyokamatwa na adui leo naisafisha kwa jina la Yesu. Kila nguvu ya adui iliyokamata eneo lolote lile leo nasafisha kwa jina la Yesu. Naharibu hiyo mali, naharibu hiyo nguvu, naharibu hiyo mali ya giza, naharibu kila chombo cha mali ya giza. Leo lazima kiwe giza na utelezi kwa jina la Yesu. Naanza kuwapiga upofu, nawapiga upofu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Wale wote wanaosha na kazi ya Mungu wapokea upofu wa Bwana kwa jina la Yesu. Na kamata na miguu yao, na kamata na mikono yao, na kamata na nyuso zao kwa jina la Yesu Kristo. Horibasaka horibobobobo ya baba baba baba. Yesu, asante kwa ajili ya damu yako, asante kwa ajili ya neema yako. Ndio hii inapita ikituhudumia, ndio hii inapita ikitutengeneza, ndio hii inapita ikitufinyanga kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kila alama ambazo adui ameweka kwenye mili yako, kila alama ambayo adui ameweka kwenye misho ya miji yako, kila alama ambazo zimewekwa kwenye eneo lako unaloishi, leo napitisha damu ya Yesu kwa jina la Yesu. Hizo alama nazifutike leo, hizo alama nazifutike leo. Kama kuna watu walipigwa chale kwa ajili ya madhabahu za mila, leo napitisha damu ya Yesu ikategue madhabahu ya mila. Horibasaka, ndio hiyo damu ya Yesu, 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 damu ya Yesu. Yes. Kuna watu wamekamatwa kwenye maeneo mbalimbali ya kutumikishwa. Leo ninawakomboa huko aliko. Leo natuma damu ya ufufuo wa jina la Yesu ikaanze kuwakomboa watoto wa Mungu, ikaanze kuwakomboa watumishi wa Mungu kwa jina la Yesu Kristo. Kila kifungo kilichounganishwa na wewe, kila roho iliyounganishwa na wewe, kila dhamiri ya miungu iliyokutamkia wewe, leo ninafuta kwa jina la Yesu. Walioambiwa hatafanikiwa wanaenda kufanikiwa, walioambiwa hatapata mali wanaenda kupata mali, wale ambao watapata mtoto mmoja asipate mwingine wanaenda kupata mtoto zaidi ya mmoja kwa jina la Yesu Kristo. Waliosema hata wale wanaenda kuolewa, waliosema hata shika pesa nyingi wanaenda kushika pesa nyingi, waliosema utamiliki mali nyingi wanaenda kumiliki mali nyingi, waliosema utajenga nyumba wanaenda kujenga nyumba, waliosema utakuwa na mifugo mingi wanaenda kuwa na mifugo mingi, waliosema utawahi shika vitu vya thamani wanaenda kushika vitu na kuvaa vitu vya thamani kwa jina la Yesu Kristo. Maana Bwana ametuahidi, amesema kutubariki kwa jina la Yesu Kristo. Zile baraka Bwana zaidi leo tunazidai kwa jina la Yesu, tunazidai kwa jina la Yesu katika ulimwengu wa roho na katika ulimwengu wa mwili tunazidai, tunadai haki zetu, tunadai haki zetu, tunadai haki zetu, tunadai haki zetu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Asante Mungu wa mbingu na nchi. Asante Yesu Kristo kwa damu yako. Asante Yesu Kristo kwa ukombozi wako. Tunakuinua utukufu wako Baba. Pokea sifa zote, pokea na heshima ya duniani na mbinguni,